E bana, mambo ni vipi? Niko na habari kutoka Konde Village kwa Harmonize kule, sio kijijini kwao kule Mtwara, hapana. Ni hapa hapa tu pale ofisini kwake, kama sio nyumbani kwake. Usiku wa jana bana, vilitawala vicheko tu na furaha tele mara tu baada ya bosi mkubwa Harmonize kumzawadia Anjella zawadi ya gari, lakini pia akamzawadia na yule Jose wa Mipango ambaye ni meneja wa Ibra kama sikosei, ni meneja wa msanii Ibra ambao wote wapo katika lebo hili ya Konde Gang. E bana, ni kitu ambacho kimewafurahisha wengi sana, na ukitazama safari ya mziki wa Anjella kila mmoja anaifahamu. Anjella ameanza mziki hivi karibuni, kila mmoja akiwa anamuona na anatazama kabisa haso zake, na Harmonize aliahidi kwamba atamshika mkono katika kila hatua, na tumeiona juhudi ya Anjella, tumeona mafanikio ya Anjella katika mziki wake, lakini leo hii Harmonize ameona ni vema basi hata kabla ya Anjella kufikisha mwaka katika safari yake ya mziki aweze kumzawadia gari, akiamini kwamba gari inaweza ikamsaidia Anjella katika harakati zake za kimziki. Unafahamu tena msanii, gari ni kitu cha muhimu sana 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 kuliko kila muda wewe unaita taxi na kuwa ina cost a lot of money, lakini ukiwa na gari yako na mambo mengine kama hayo utakuwa unafika kwa wakati sehemu ambayo unatakiwa kwenda, lakini pia utakuwa unarahisisha mambo mengi sana. Sasa swali ni je, Anjella anaweza kuendesha gari? Anyway, kuna madereva, anaweza kapatiwa dereva kwa sababu tunafahamu pia hata mguu wake una shida. Lakini maswali mengi watu ambao pia wamejiuliza, wamesema okay, wewe haukutuaidia habari za gari, ulisema kwamba utampeleka Anjella kwenye matibabu mpaka mguu wake utakapokaa sawa. Mpaka leo hii Harmonize hatujawahi kukusikia wala kukuona ukifanya kitu kama hiko. Leo hii unamzawadia gari Anjella, gari na mguu, kipi ni cha thamani sana kwake? Jamani, watu bana, hata ufanye jema vipi hawezi kukupongeza kwa lile jema, bali watatafuta kitu tu cha kukitoa hapo ili iweze kuwa dosari katika ule wema ambao umeufanya. Ngoja moja kwa moja nikupitishe kwenye baadhi ya posti ambazo siku ya jana Harmonize alishare na sisi kupitia Insta story yake. Aliposti hayo magari, ni kama surprise usiku ule kwa watu hao wawili, Jose wa Mipango pamoja na huyu Anjella. Alafu aliandika hivi kwa Anjella pale, aliandika miezi kadhaa iliyopita muda kama huu tulimpokea Anjella akija kurekodi All Night. Leo muda kama ule ule anapokea ndinga yake. Love you Jose wa Mipango, day one brother. Unaona hapa ameshare na sisi kwamba miezi kadhaa iliyopita, na bila shaka Anjella sasa hivi ana kama miezi 5 pale Konde, yani kwa Konde, yani tangu Harmonize amchukue Anjella ana kama miezi 5 hivi. Kwa hiyo anasema miezi kadhaa iliyopita muda kama huo hapo. Kwa hiyo ni kama amepanga kumpatia kishafikisha miezi kama 5 hivi ya kazi yake ama ya safari yake ya muziki, amepanga kumfurahisha kwa hilo, na ndio hilo lengo lake limekuja kutimia, na mambo mengine kama haya kwamba muda ule ule katika miezi yake kadhaa iliyopita kwamba alienda pale alianza kazi yake ya muziki, alirekodi All Night ambayo kweli kabisa mara ya kwanza kabisa alifanya All Night na Harmonize, unaona, kwa maana ya kwamba na leo muda ule ule usiku wa jana sasa Anjella amepokea ndinga yake, na kusema kweli Anjella amefurahi sana, ametoa machozi ya furaha kwa sababu labda huenda ni kitu ambacho hakukiamini. Kwa hiyo ndo hivyo, Anjella amezawadiwa gari aina ya Crown ambayo ni ile ile Harmonize alimzawadiaga ama alimsurprise Kajala, ambapo tunaambiwa Kajala bana, mara tu baada ya kutokea yale ambayo yametokea, Kajala alisusa kabisa ile gari ya Harmonize akairudisha kwake, akaipaki pale Konde Gang pale ofisini kwake. Sielewi ndo hii iliyobadilishwa rangi ama hii ni nyingine kabisa. Watu wanadai risiti, wanataka waone kabisa kwamba je, imeandikishwa kwa jina la Anjella ama ni ile ya Kajala. Mambo ni mengi alafu muda hautoshi, kila mmoja anazungumza lake. Lakini ndo hivyo, ikiwa ni miezi michache tangu Harmonize ampokee Anjella ama tangu Anjella aanze safari yake ya muziki, leo hii amepewa crown mpya kabisa. Comment ni nyingi sana. Kuna mtu anauliza sasa huyo nyumba anayo au gari itamsaidia kitu gani? Kwa nini basi usingeweza kumpatia nyumba Harmonize huyo mtoto? Au kwa nini basi usingeweza kuwafurahisha wazazi wake ukawapatia mitaji labda ya biashara kuliko kuanza kumfurahisha Anjella na hiyo gari, japokuwa gari pia ni sehemu ya muhimu sana kwenye maisha ya msanii. Lakini kuna mwingine hapa alicomment akasema Nyumba nayo au atalala kwenye gari? Alafu mwingine akacomment akauliza miguu kamtibu, yani jaribu kuuliza kwamba alituahidi kwamba atamtibu Anjella miguu, ndo kitu cha kwanza kabisa, lakini mpaka leo hii tunaona kimya. Je, miguu amemtibu mpaka anamnunulia ama mnamzawadia hiyo gari? Lakini mwingine huu hapa alicomment akasema Mwijaku naye jamani anunuliwe, anajitoa sana. Anashauri naye Mwijaku ambaye ni chawa wa Harmonize basi naye aweze kununuliwa gari kwa sababu anajitoa sana. Lakini huyu hapa mwingine akasema God time is the best and her time is now. Congratulations. Huyu hapa anasema kwani aliyompa Kajala ipo wapi? Lakini hapa mwingine alicomment akasema we mwaka bado, tulia hivyo hivyo. Kuna mtu alisema kwamba ametimiza mwaka, yani Jay alicomment akasema kwamba Anjella ametimiza mwaka, kwa hiyo amezawadiwa crown, kumbe mwaka bado bana. Kwa hiyo hapa Jay kidogo aliteleza, mwaka bado, of course ni kama miezi 5 hivi inaelekea 6 tangu aanze kufanya mziki wake. Lakini huyu hapa mwingine alicomment hapa akasema bora angepelekwa India alafu mengine yangefuata, yani kwamba angeenda kwanza kutibiwa mguu wake alafu ndo labda hizo zawadi nyingine zingefuata. Lakini huyu hapa anasema jamani, mara hii mwaka tayari. Huyu hapa alicomment akasema kwamba anyway, mwingine alicomment hapa akasema hiyo itakuwa ni ile aliyompatiaga Kajala. Kwa kuna wengine wanaamini kwamba ile ile gari ya Kajala imebadilishwa rangi tu alafu ndo amepewa huyu, kwa sababu wengine wanasema mbona Harmonize anapenda sana crown. Crown zina nini? Crown hiyo hiyo aweze kumzawadia nanilia Kajala, hiyo hiyo pia aweze kumzawadia Anjella, au zina bei rahisi ama ni vipi? Au imebadilishwa tu rangi? Kwa sababu kama anapenda sana crown, kwa nini basi wote hao Jose wa Mipango pamoja na Anjella wasizawadiwe hiyo crown? Anjella amepewa crown, lakini Jose ni gari aina nyingine. Kwa wataalamu wa magari wataniambia hiyo ni gari aina gani hapo inaonekana ya Jose, lakini sio aina ya crown. Kuna huyu hapa mwingine akasema Anjella na miezi 5 tuko Konde Gang, ataja uaga mwaka la issue nyingine kama hizo. Mwingine akacomment hapa akamwambia God bless you Harmonize. Huyu hapa anasema aliyorudishiwa na Kajala au sio ndo imechenjiwa kala. Mwingine akacomment akasema hata kama amepewa gari bado hatujasahau alisema atamgharamikia pesa za kumtibu miguu. Kuna watu ambao hawasahau. Huyu hapa anasema acheni uongo na usanii. Njaa Ibra kila siku anapanda Uber. Hana hata aibu, na wewe unashinda na baiskeli au unataka hadi tuwarekodi tuwaposti. Anyway, mwingine hapa alicomment akasema wamkumbuke na mama yake Anjella kumpa mtaji, maana biashara yake ndogo mno. Jamani, mna uhakika? Anyway, lakini mwingine hapa alicomment aka sema kwamba H Baba na Mwijaku jamani, nao pia wapewe hata baskeli, wanajitoa sana. Huyu hapa anasema Makonde anapenda sana crown, ile ya Kajala nayo si crown. Huyu hapa anasema vipi hii India ni lini? Anauliza India atapelekwa lini kutibiwa mguu wake kama tayari ameshapewa hiyo gari. Huyu hapa anasema kwamba semeni na ile gari ya Kajala mmempa Anjella, acheni siasa za kuzunguka sana. Huyu hapa anasema crown ya Kajala kapewa Anjella. Huyu hapa anasema eti miguu kamtibu, alafu akacheka. Unaona, kwa hiyo wengi sana hapa wamecomment. Huyu hapa anasema huyo manager Jose wa mipango atumie akili kabisa, kwani Anjella pakulala anapo. Lakini mwingine hapa alicomment kwa habari ya Anjella sasa I mean Diamond pia alishare pale ambapo Anjella alivyokuwa anakabidhiwa gari, alafu Harmonize alikuwa anasema hivi, jamani, hebu muangalieni Anjella analia huko. Sasa Anjella bana ameshusha machozi ya furaha mara tu baada ya kukabidhiwa hiyo gari, kwa sababu huenda ni miongoni mwa ndoto zake ambazo alikuwa anazitamani pia kwa zimekuja kutimia ndani ya miezi michache sana. Unajua kila kitu ni juhudi tu na kujitoa katika kazi na kuwa na nidhamu ya kazi, basi kila kitu kinaweza kufanikiwa. Na kila mmoja anaifahamu safari ya Anjella, juhudi zake, kazi zake tumeziona, japokuwa vita ni kubwa sana. Alipoanza mziki kila mmoja alimdhihaki kwamba hana muonekano wa kisanii, hana sauti, hana nini, lakini sasa hivi kila mmoja anaelekea kumuelewa sasa. Mwingine hapa alicomment akasema wakati wake wa kubarikiwa umefika, Mungu azidi kumuinua zaidi na zaidi. Huyu hapa anasema Konde kabadili maisha ya huyu dada. Huyu hapa anasema naendelea kusisitiza Mwijaku naye apate jamani, hata ambulance. Mwingine akasema jamaa anagawana riziki na wenzake, Mungu amtunze Konde. Huyu hapa anasema hiyo crown ya milioni 4 hata Mashalavu anayo, wewe unayo?
Mwingine alicomment hapa akasema kwamba wamtibie na mguu, sio anampa gari, litamsaidia nini? Huyu hapa anasema kwamba please naomba na kadi iwe na jina lake watupostie, maana hawa wasanii wakubwa hawaeleweki jamani. Kwa watu wanaomba kadi pia ili waweze kuona kwamba je, ina jina la Anjella ama ni vipi? Anjella bana alianza mziki ni kama miezi 4 hivi iliyopita na alitoa ile All Night ambayo aliimba na Harmonize, japokuwa sauti yake haikusikika sana pale. Lakini kuna huu mwingine kama ambao ni ngoma yake ambayo amefanya na Harmonize pia Anjella amemshirikisha Harmonize ama alishirikiana na Harmonize, ni ina kama miezi 3 hivi. Ukiitazama YouTube sasa hivi ina kama 2 million point 2, ina kama milioni 2.2 hivi. Lakini ukienda miezi 2 iliyopita pia Anjella alitoa ngoma yake ya single akiwa yeye peke yake ya Nobody ambayo sasa hivi ina viewers ya milioni 3.8. Unaona ni msanii mdogo lakini anapiga namba kubwa sana za viewers. Kuna hii hapa Sina Bahati na wiki moja tu sasa hivi ina viewers milioni 1.8. Tunasubiri tu albamu ya Anjella jamani, kama sio albamu basi EP, ili tuweze kuona humu ndani naye atafanya kitu gani. Anyway, mtazamo wako ni upi? Lakini kitu ambacho sitaki kukisahau hapa, Anjella mara baada ya kuzawadiwa hayo, yeye aliandika naishi ndani ya ndoto zangu sasa, Mungu akutunze kaka yangu Harmonize. Kwa alipata kumshukuru kaka yake Harmonize kwa jambo hili kubwa ambalo ameweza kumfanyia. Naamini kwamba ndoto zake zinaweza kutimia, na gari pia ilikuwa ni miongoni mwa ndoto zake ambazo alikuwa anatamani sana one day aje kumiliki gari aina yoyote ile, ili mradi tu iwe gari. Leo hii Anjella anamiliki Crown, ni miezi 5 tu tangu aanze kazi yake. Mtazamo wako ni upi kwa Harmonize mara tu baada ya kumzawadia msanii wake huyo First Lady wa Konde Gang gari aina ya Crown? Lakini pia hajamzawadia huyo tu, hata Jozo wa Mipango ambaye ni meneja wa Ibra ameweza kumzawadia hiyo gari. Komenti yako hapo itatufaa, mtazamo wako, maoni yako juu ya hayo yote ambayo nimeyazungumza hapa utashare na sisi, lakini pia usahau kulike na kushare kwa watu wengine. Mimi hapa ni Mary Joseph, usahau kusubscribe. Sana la ziada.